Kwa maimamu watukufu. Hatungii upande huo, lakini ni mfano tumepiga ya kwa watu wakubwa walikuwa na bid'a. Masahaba walikuwa na Qur'ani ikusanywe. Qur'ani iko katika lihafi, katika makaratasi, katika magombo tu. Iko Qur'ani yote kamili, lakini haikusanyika kwa uzuri. Wakajadiliana masahaba kina Sayyidina Abubakar na kina Sayyidina Umar na kina Zaid bin Thabit, kila mmoja akasema awanafalu shay'an lam yaf'alhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tutafanya jambo mtume mwenyewe hakufanya. Sikiza lugha hiyo, tutafanya jambo mtume mwenyewe. Jawabu zao wote walifikiana, huwa khairun, hili ni jambo la kheri. Umeshakuelewa liko jambo la kheri, hata kama mtume hakufanya tunaweza kufanya. Masahaba pale pale wakafikiana ukusanywe mswahafu kwa namna ambayo kwamba ulikusanywa na zikatafutwa aya mpaka ikapatikana aya ya mwisho ile laqad jaakum rasulun kwa Sayyidina Khuzaima bin Thabiti, na aya hii ilikuwako. Wale masahaba wenye aya kama hii walikuwa hawapo pale, si maana aya hiyo alikojua Khuzaima, lakini ilipothibitishwa ilithibitishwa kwa ajili ya Khuzaima tu, kwa sababu shahadatu Khuzaima shahadatu rajulaini. Ikaandikwa mswahafu ukahifadhika, male makaratasi akapewa Sayyidatina Hafsa ya dhibiti. Alipokuja Sayyidina Uthmani akasikia watu wamekhalifiana namna ya kuisoma ile Qur'ani, wanaisoma kwa lugha mbalimbali na sio ile elekeano, akasema iandike tena. Akafanya jamu ya Sayyidina Uthmani, akaukusanya mswahafu kwa namna hii ambayo kwamba tunao kwa qiraa hizi ambazo kwamba tunazo, kwa sababu ya qiraa ni sababu ya tofauti ya maandishi kama alivyoeleza Imam Suyuti, ziko sababu karibia 10 watu wakhalifiana katika qiraa. Sayyidina Uthmani kakusanya mswahafu kama ukamkula al-mushafu al-imam, na ndio utumikao na ndio miswahafu yote duniani yategemea mswahafu wa Sayyidina Uthman bin Affan. Hata ukauona ule ule uliokuwako, iko kama mine mitano ndani ya ulimwengu, ukaenda kuiona utaona vile vile. Wala Sayyidina Ali hakuwa na mswahafu wake, wala Sayyidatina Fatima hakuwa na mswahafu. Ilikuwa lugha, mushafu ni kitabu chenye elimu ya kueleza Qur'ani. Utasikia mushafu Fatima, si kwa Sayyidina Ali kwa mswahafu wake mwingine, atutakuja baada yake, au Sayyidatina Fatima. Hii ni fikra. Sayyidina Ali alikuwa na mswahafu ni huu akitumia, na yeye alikubali na alikiwasomesha watu qiraa saba. Kuna zingine alisomesha Sayyidina Ali, na akasoma katika kutubu qiraa, amesoma kwa nani, akasoma kwa Ali, akasoma kwa nani, akasoma kwa Ali, akasoma kwa Abdullah. Atasomesha vipi Sayyidina Ali mswahafu asiokubali? Wala Sayyidina Ali hakuwa na fikra ya kushindana na ndugu zake, alikuwa na fikra kuwaunga ndugu zake na kwa lugha sasa kuwakosoa, na alikiwaambia wazi kama jambo halitaki. Ika Qur'ani imewekwa. Sayyidina Umar akapita Ramadhani, kaona watu wanaswali tarawehe vikundi vikundi, fujo msikitini. Akasema leo nikawakusanya wakaswali tarawehe sampuli moja, itakuwa si uzuri. Akakusanya, ndio ikawekwa salatu tarawihi Ramadhani kwa mpango huu uliowekwa, ikawa ni mpango wa Sayyidina Uthmani ibn Sayyidina Umar ibn Khattabi, ikawekwa tarawehe. Kuwekwa si huja, huja ni kwa masahaba wapo, hakuna hata mmoja alionungunika kwa nini kuwekwa mpango huu, bali waliombewa dua. Na Sayyidina Ali alipopita kuona tarawehe akana nawara Allahu dhariha Umar kama nawara masajidana fi Ramadhan, Mungu aitie nuru kabla Sayyidina Umar kama aliotia nuru misikiti yetu katika Ramadhan. Ikawekwa tarawehe. Na hapa nitakundua kidogo, tarawehe sio qiyamul layl. Ile hadithi ya Aisha ilikuwa ndani ya Sahihaini ya kwa Mtume alikuwa hazidishi sio kwa raka 8, si Ramadhani si mwezi mwingine, ni qiyamul layl. Kwa sababu imetia si mwezi mwingine. Ramadhani haina haja kutia si mwezi mwingine, ingelitoa Ramadhani tu, ile kutia si mwezi mwingine ni qiyamul layl. Mtume alikuwa hazidishi katika qiyamul layl, si Ramadhani si mwezi mwingine, raka 8, lakini zina sharti tatu. Sharti ya kwanza ni kiswali nyumbani tu, msikitini aliswali siku tatu tu. Na wewe kama utakufuata sunna hiyo, swali nyumbani tu, uende siku tatu tu katika umri wako, sio kula Ramadhani. Au panua kula Ramadhani uende siku tatu msikitini, ama kusoma na khitma ukasoma na siku raka 8 pale, hiyo hiyo umefikiria ni uzuri, lakini sio mpango wa Mtume wala sio wa Sayyidina Uthmani. Tarawehe kitu mbali na qiyamul layli ni kitu mbali, na unaweza kukusanya ukaswali tarawehe kama kaida ya Sayyidina Umar bin Khattabi iliyokubaliwa na masahaba wakubwa wakubwa, na kina Sayyidina Ali na kina Sayyidina Uthmani na kina Abdullah bin Mas'ud na kina Abi Dharr, na hao wote ni wakali.
Abi Dharr hana mchezo, Abdullah bin Mas'ud hana mchezo, Ubay bin Kabi hana mchezo, wakakubali. Swali tarawih, hutaki swali qiyam leili, hutaki swali raka mbili man qama fi Ramadhan. Ama kelele kwa haifai mpaka toka wakahama misikiti. Ile ni kuonyesha sisi Waislamu hatutoelewana kwa madogo, ndio tukaonewa kwa makubwa. Kwa madogo hatuelewani, tukaonewa kwa makubwa. Wala usimzuilie mtu. Araita alladhi yanha abdan idha salla, mtu ameingia ameswali, utamkataza wewe? Ameswali raka mbili na swali kama alivyosema Ibn Taymiyyah, tarawehe Sayyidina Umar ni 20, na ilikuja hadithi raka 8, na mwenye kuswali 30 na mwenye kuswali zaidi anaweza, wala mtu hangiliwi katika ibada ambayo kwamba ipo kwa kuwa ameongeza baada ya kumalizika ile ambayo kwamba ipo, kwa sababu utakuswali 20, watakuswali 36, watakuswali 8, watakuswali 12. Almuhimu ujue zile za mtume ni zipi na zile ulioongeza mwenyewe ni zipi. Haya ni masala tumependa kueleza. Tarawehe ikabakia mpaka leo, na mpaka leo Alharamani Sharifani wanaswali raka 20 mpaka mwaka huu. Sijui kama mwakani watabadilisha, lakini ukifungua wanaswali raka 20. Atakaye kuekisha baada yake wanaweka qiyamul layli baada ya nisfu layli, 20 mapema na qiyamul layli. Ukitaka utaswali 10, utakuswali 8, utaswali na wengine baada ya 8 watoka, wengine baada ya 20. Hasi masala ya kugombana mpaka watu kwa msikiti hawapitani tena. Hiyo ndio mpango wa masahaba, na mengi waliofanya masahaba, dua kadha kadha waliziongeza, fikra kadha kadha waliongeza. Sayyidina Ali alipopambana jeshi, Abdullah bin Abbas akaweka dua katika sala, katika khutba, akiombea Mwenyezi Mungu ampe Sayyidina Ali ushindi, Mwenyezi Mungu akiomba dua mpaka ndani ya sala. Masahaba likiomba na dua kama katika Musnad Imam Ahmad, mpaka ndani ya sala akiombea watu kwa majina, Mwenyezi Mungu mnusuru fulani, Mwenyezi Mungu mnusuru. Sasa yale mambo ambayo kwamba hayakuzidisha hayakupunguza, kitu ambacho kwamba hakifai ni lile lililowekwa ukalibadilisha likawa lingine. Alfajiri imewekwa rakaa 2, ukasema alfajiri wakati wake ni mpana zaidi kuliko magharibi. Kwa nini magharibi kwa rakaa 3, alfajiri kwa rakaa 2? Afadhali magharibi tufanye rakaa 6, alfajiri tufanye rakaa 6. Ile ni bid'a. Mtu mwenyewe ajua sababu ya kuweka rakaa 2. Tumewekwa juma rakaa 2, ukasema juma rakaa 2 kidogo, watu wengi bwana. Dhuhuri ya kimya kimya rakaa 4, juma watu wengi swali rakaa 2, tutaswali 8. Ile tabia ni bid'a. Mtume mwenyewe ajua rakaa 2, ajua raka 3, ajua raka 4, ni lazima tufuate vile vile. Tuweza kurefusha kwa kuridhiana, tuweza kuzipunguza kwa kuridhiana, na ni sunna tufuate ule mpango wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hasi mambo kupigana kelele. Kuna mambo mengine watu hutukuana, kama Muhammad Abdul Wahhabi fikra zake mbili alizungumza, leo angalikuwa watu huzitumia kwa hakuna vita. Fikra ya kwanza alisema, mimi madhhabi yangu sipigi bismillah katika swala, sileti kunuti, lakini nikienda mahala watu wapiga bismillah na waleta kunuti, na mimi napiga naleta kunuti, sababu nisitie mfarakano baina ya Waislamu. Hii maneno Muhammad Abdul Wahhab katika kitabu chake cha fiqh amezungumza, na katika kitabu chake cha barua yake aliandikia barua, kile kitabu katika Muhammad Abdul Wahhab cha Abdul Ghafur Attari kilichochapishwa na Khalid bin Abdul Aziz kimeandika, fama'lumukum anna man amila bimadhhabihi fi